Umekaa,
You know, when you are seated,
ukiwa unakaa unaingia kanisani na kutoka,
when you are just coming in and going out of church, you cannot know what the people are facing outside there.
hauwezi kujua mateso ya watu wanayoyapitia. Ni kwa sababu Mungu amekupa neema ya kuingia kanisani,
Because God has given you the grace of being in church.
lakini kuna watu wanapitia mateso makali sana.
But there are people who put in difficult situations.
Wapo wengine mpaka wamefika hatua wamejuta kuzaliwa.
The others that have reached a situation that they regret being born.
Yaani mwingine anaomba kwa nini hafi.
And some pray that they should be dead and get out of this world.
Siku moja nimeshika mitandao ya kijamii,
One day I was in social medias.
nikawa naangalia pale, nikaona kijana mmoja
I was just looking and perusing. I saw one guy.
Miguu ni mipana, imepanuka, imeota nyama, imepanuka kuliko mwili wake.
The legs are really swollen and they have some maps in them.
Yaani mguu mmoja unaweza hata ukiuingiza kwenye bajaji hauwezi ukaingia.
One leg is so swollen that even if it's put in the budget, cannot enter there.
Ile miguu ni miwili sasa, kwa hiyo ni mzigo kwake.
Those legs are two, so they become a burden to him.
Ukimpanga sehemu yoyote hawezi kunyanyuka kwenda popote, hapo ndo umewekwa umemaliza.
If you put him down there, he just stands, sits there, he can't stand and walk a distance.
Nilitetemeka mwili mzima.
I was so afraid in my heart.
Nikachukua namba kwenye ule mtandao nikampigia.
I took the number in that page and I called him.
Aliposikia sauti yangu
When he heard my voice,
alizani mimi ndo msaada kwake kila kitu.
he thought that I was the help in everything for him.
Akasema, mchungaji,
And he said, "Pastor,
ni zaidi ya miaka 3 sinyanyuki pale nilipo.
I have 3 years, I'm just seated down here.
Nimezunguka hospitali zote nimemaliza.
I've gone in different hospitals, in different hospitals.
Ugonjwa wangu haueleweki ni wa aina gani.
My sickness is not even known what kind of a sickness it is."
Sikiliza mama ulioko hapa,
Just listen, you woman who is here.
kama vile Mungu alivyokusudia uwe na uzao mzuri,
Just like God decided that you should have kids,
ndivyo shetani anakusudia kukamata uzao wako.
that's how even Satan is planning to destroy your generation.
Wale watoto uliowazaa,
All the kids that you have given birth to, when you see that they're started being destroyed,
unapoona wanakuharibikia, hapo shetani ujua amekamata.
know that Satan has get some hold of them.
Wangapi wanasema apigwe leo shetani?
How many of them are saying Satan should be beaten?
Wangapi wanasema apigwe leo?
How many are saying that Satan should be beaten?
Tusimwonee huruma,
We should not have mercy on him.
tusimwonee huruma hata kidogo.
We should not have mercy on him even a little bit.
Unapoongelea habari za mchawi,
When you say about the witchcraft,
tunaongelea kitu kisichoonekana kwenye ulimwengu wa mwili.
we say about unseen world.
Hapo ulipokaa anajua umekuja makimbilio.
Where you are seated, he knows that you have come for help.
Anaandaa jeshi,
He prepared an army.
anaandaa ngome.
He prepared an army for you.
Hata kula alipo anajua hapa kuna semina.
Wherever he is, he knows that here there is a seminar.
Ameandaa mashambulizi.
And he already prepared an army for you.
Wewe sikiliza uliokanyaga imani mwa Bwana jioni ya leo.
Listen and listen, listen wherever you are here.
Tunaposema tunapiga shetani,
When we say that we are going to beat Satan, you have to stand and we will beat him.
usimame tupige kwa pamoja, kwa sababu anajua kilichoko mbele yako, anajua anachokuwazia ni kibaya, anajua, anajua anachokuwazia kama vile Mungu anavyokuwazia na shetani ndivyo anavyokuwazia.
Because he knows what is in front of you. He knows what he plans for you. It's really bad. He knows. He knows what he thinks about you. If God is thinking the best for you, Satan is also thinking bad things for you.
Ukisoma Mwanzo,
If you read in Genesis,
Mungu alimwambia Adamu na Hawa msile tunda,
he said in Adam and Eve that you should not eat that fruit.
kwa kuwa mkila tunda mtafunguliwa kujua mema na mabaya.
That if you eat that fruit, you will know all good.
Shetani naye akajua mbinu hiyo hiyo,
And Satan took that plan,
akaja kwa gia ile ile,
and he came with that plan.
akasema mkila tunda mtafunguliwa macho, mtapata kujua mema na mabaya.
And he said that if you eat that fruit, your eyes will be open. You will know good and bad.
Kwa hiyo vile Mungu anavyojua maisha yako ndivyo shetani anajua maisha yako.
So as God knows your life, it's also how Satan knows your life.
Kile ulichokibeba ndani ya tumbo lako, vile Mungu anavyokijua
What you have carried in your womb, how God knows what is in your womb.
ndivyo shetani pia anakijua.
That's how Satan also knows what is in your womb.
Vile umebeba waziri,
If you have carried the minister,
ndivyo shetani anajua umebeba waziri, ili aandae vita kwa ajili ya waziri.
Satan knows that you have carried the minister. He's planning the wars for you for that minister.
Wangapi wanasema apigwe leo?
How will I say that it should be beaten?
Ya.
Yes, it should be beaten. Amen.
Kama una Biblia yako, naomba tumalizie.
If you have your Bible, let's read in the Bible.
Na Biblia yako, fungua nami katika